Serikali ya Tanzania imewatolea wito wamiliki wa silaha kinyume cha sheria kusalimisha silaha hizo kwa mamlaka husika. Imesema watakaosalimisha silaha hizo kwa hiari hawatashtakiwa wala kuchukuliwa sheria.
Serikali imetangaza msamaha wa kutoshtakiwa kwa mtu yeyote ambaye atasalimisha silaha anayoimiliki isivyo halali. Msamaha huo umetangazwa kupitia notice namba 537 ya tarehe 26 mwezi wa 8 2022 kwa masharti kwamba usalimishaji wa silaha unaanza tarehe 1 mwezi wa 9 2022 hadi tarehe 31 mwezi wa 10 2022 na utafanyika katika vituo vya polisi, ofisi za serikali za mitaa au vijiji na kwa mtendaji wa kata kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 10 jioni. Serikali inawaomba wananchi wote wanaomiliki silaha kienyeji au kinyume cha sheria wajitokeze kwa wingi ili watumie fursa hii ya msamaha kusalimisha silaha wanazozimiliki isivyo halali. Hatashtakiwa mtu wala kuchukuliwa hatua za kisheria akisalimisha silaha hizi katika kipindi hiki cha msamaha ambacho baada ya Septemba serikali imeamua kwenda mpaka Oktoba.
Kwa upande wake, mkuu wa jeshi la polisi Tanzania Camillus Wambura amewataka Watanzania kutumia kipindi cha mpito walichopewa.
Mradi huu wa usalimishaji wa silaha haramu unagharamiwa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na kitengo cha Umoja wa Mataifa kinachoshughulikia uondoshwaji wa silaha haramu, United Nations Office for Disarmament Affairs ya UNODA, Umoja wa Afrika, African Union, na kituo cha kikanda cha kudhibiti uzagaaji wa silaha ndogo na nyepesi, Regional Center on Small Arms and Light Weapons, RECSA.
Zoezi hilo limepewa nguvu na kauli mbiu isemayo silaha haramu sasa basi, salimisha kwa hiari. Salma Harun, Daima News, Dodoma.